Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu tena katika mfululizo wa simulizi zetu. Leo nimekuletea makala fupi tu yenye episode moja ambapo utajifunza, utafurahi, utaburudika, lakini zaidi sana huenda ikakupa onyo. Nilimpiga mama mkwe wangu na kumfukuza nyumbani kwangu. Kabla ya ndoa mume wangu alikuwa ni mtu mzuri tu, tunaongea kila kitu vizuri na tulikuwa tunasikilizana pia. Nilipobeba ujauzito nikaanza kuwa kisirani. Mume wangu alinivumilia. Tulikuwa tunagombana sana, lakini kuna siku mama yake alikuja nyumbani. Nilimjibu vibaya. Mume wangu alipaniki sana, ila nikaomba msamaha yakaisha. Yaliisha kwa mume wangu, lakini kwa mama mkwe hayakuisha. Alianza kuwa na kinyongo, anamwambia maneno kibao mume wangu, ila yeye wala hayafanyii kazi. Anakuja na kuniambia mama ni mtu mzima, basi achana naye. Sasa mimi kile kitendo cha mume wangu kunituliza kilinifanya kuwa na kiburi kweli kweli. Basi kila siku akawa akirudi nyumbani, basi najilizaliza namwambia mambo mabaya ya mama yake. Kumbuka hapo mama yake siishi naye, lakini namwambia kanipigia simu, kanitukana. Mama naye hakubali kushindwa. Akipigiwa simu naye ananipigia kunitukana kweli. Sasa kuna kipindi mama yake aliumwa. Ilikuwa ni lazima kuja kwangu kwani hapa Dar hakuna sehemu nyingine. Nilikataa asije, lakini hakuwa na namna. Mume wangu alinilazimisha. Mama akaja, sikumhudumia kwa chochote. Alihudumiwa na binti wa kazi, lakini hakutaka kuondoka. Nikaona mama kabisa kapona na namuona mume wangu akiwa kazini. Mama ni mzima, tunagombana mpaka kutukanana, lakini mume wangu akirudi basi anajifanyisha kulia kuwa anaumwa, hawezi kuondoka. Nikamwambia shoga yangu, akaniambia nisikae na mama mkwe, nimuondoe huyo mama mkwe humo ndani. Basi mume wangu akiwa kazini, nikamtolea mkwe wangu vitu vyake nje, kumbe mama alikuwa ananisubiria nimguse tu. Si akanishika kumpiga. Sijui hasira zilitokea wapi, lakini nilijikuta nakumbuka mambo mengi. Nilimpiga mama mkwe, nilichapa kama mtoto mpaka majirani kuja kuamulia. Mama mkwe alipasuka jicho mpaka leo haoni jicho moja. Basi mume wangu kurudi aliniuliza ni nini kimetokea. Nikamwambia nimechoka na ninataka kuondoka. Nikijua kuwa atakuwa upande wangu, kwani siku hiyo nikijua kuwa atakuwa upande wangu. Ila siku hiyo nilisoma namba. Alinipiga nusu kuniua na baada ya hapo aliondoka, hakurudi nyumbani kwa siku mbili zote. Aliporudi alikuwa kama mtu aliyechanganyikiwa, ana mawazo mengi sana. Nilitambua kosa langu na kutaka kumuomba msamaha, lakini kabla ya kumuomba msamaha mume wangu alipiga magoti na kuniomba msamaha. Alianza kulia kama mtoto akiniambia alishaapa hatakuja kunipiga ama kupiga mwanamke, lakini amenipiga mimi. Basi nilipoona naomba msamaha nikapaniki, nikavimba kichwa, acha nianze kulia. Nilishakaa sawa na shoga zangu, na mpaka mama yangu mzazi alishaniambia niombe msamaha, nilifanya kosa kumpiga mama mkwe, lakini ningeombwa msamaha tena. Basi nikaanza kulia, nikajiangusha kuwa kanipiga, kanidhalilisha, naondoka. Usiku huo huo nikaondoka mpaka kwa shoga yangu kukaa. Nilimkuta na mume wake yeye sasa. Nikasema nimepigwa shoga yangu. Basi shoga yangu alichokifanya, shoga yangu alijua nilichokuwa nimekifanya, ila mume wake hakuwa anajua. Alinipokea na nikakaa kama wiki hivi. Sikutaka kwenda nyumbani kwani kote walikuwa hawanitaki, wanataka nirudi kwa mume wangu. Basi mume wangu alikuwa ananitafuta kutaka nirudi nyumbani, ila baada ya wiki akaacha. Mwezi niko kwa shoga yangu. Mume hapigi simu, nikaona nitafute chumba nikae. Basi nikakopa kwa shoga yangu, nikapata chumba na nikaanza kukaa. Sikutaka kwenda kujishusha, nikiamini kwamba bado ananipenda. Nilikaa miezi miwili, nikaja kupata mwanaume mwingine. Basi hapo ndipo niliona maisha ni raha. Nikaanzisha mahusiano na sijui kama nimeacha mtoto kwa mume wangu, sijui cha nini, lakini haya kudumu, yani tukawa tunagombana kwa kuwa anaona nina mdomo, yani nina gubu, nikaanzisha mengine tena.
Mengine tena na mengine. Yaani kila mwanaume niliyekuwa naye ama nilikuwa nikiishi naye ndipo niligundua kuwa mume wangu alikuwa ni kama malaika vile. Nikikumbuka nilivyokuwa nikimjibu mume wangu utumbo, namna nilivyokuwa nikimtukana, lakini ananiambia yaishe, ila sasa hawa wengine, yani nikimwambia sitaki basi. Yani nikimwambia tu sitaki hata unirudie saa 2 hapa, basi nilikuwa naishia kula makofi tu. Kiukweli, okay. Kiukweli mimi nilikuwa sichepuki, lakini ilikuwa nikipigiwa simu tu naenda kuipokelea nje na kuongelea nje, hata kama nimepigiwa na shoga yangu. Akiniuliza nakuwa mkali, namwambia kwa nini unanipangia, si una simu yako? Kuna mwanaume alijaribu kumwambia hivyo, si una simu yako, I say, nusu anikekete na meno. Nilipigwa mimi nusu kufa. Akanifungia chooni siku 2 na nilipotoka aliniacha, hakunitafuta tena. Mume wangu sasa hivi ameoa, anaishi vizuri sana na wanangu wawili. Naenda kuwaona kama mgeni tu. Juzi nilimuomba aniruhusu kurudiana naye, ndipo akakumbuka kuwa hakunipa talaka. Akaniandikia talaka yangu na kuniambia nashukuru ulimpiga mama yangu ukaondoka, kwani sasa hivi nina amani na kutakia mema kwa mume wako mtarajiwa. I say, ukipata mwanaume mpole basi shukuru, kwani Mungu wako, kwani shukuru kwa Mungu, kwani wanaume wa design hiyo wako wachache sana. Na nimeishia kudanga na kila mwanaume, lakini sijawahi kupata mwanaume mzuri, mcheshi, mkarimu kama mume wangu. Hili swala limetokea kwa wanawake wengi sana. Wakishaona wanapendwa basi hujisahau, hujibweteka na kuanza ukorofi kwa kurofisha wanaume wao, wakidhani kwamba wale wanaume ni malaika na hawatokaa wabadilike. Lakini wanachosahau ni kwamba binadamu yoyote yule huchoka baada ya kuona amezidiwa na mambo yale yale kila siku. Yanamfika shingoni na hatimaye kufanya moyo wake kuwa mgumu, na siku moja anaweza kukubadilikia. Usiamini kama ni yule ambaye ulikuwa ukimwonea kila siku. Yaani si mwanamke wala si mwanaume. Siku kitakapoumana basi ujue tu itakuwa imefika mwisho. Hata kwa wanawake pia, endapo mwanaume utakuwa unamkera na kumuudhi mwanamke wako kila siku ukiamini kwamba hawezi kukuacha, pengine kwa sababu ya kipato chako, uzuri wako ama kwa mapenzi yake, basi nikujuze tu kwamba ipo siku moja akikuamulia, na mbaya zaidi kwa mwanamke akiamua lake basi hawezi kurudi nyuma. Nikusihi tu mpenzi mtazamaji wangu kuendelea kuwa makini, kujifunza kila siku kupitia ukurasa wangu huu wa YouTube ambao kila siku tunakuletea simulizi zenye kukufundisha, zenye kukuelimisha na kukujenga katika maisha yako ya kila siku, hasa kwenye upande wa mahusiano na malezi kwa pamoja. Mimi sina la ziada, nikukumbushe kusubscribe, lakini usiache pia kutufuata katika ukurasa wetu huu wa YouTube kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itakupa notification kila wakati ambao tutakuwa tunakuletea simulizi ama sehemu ya simulizi inayofuata. Na hapa tumetamatia katika